Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, tunazidi kumshukuru Allah kwa neema mbalimbali aliyotupa, na alhamdulillah leo katika ziara zetu, katika hali ya kutembea hapa na pale, tumefika mmojawapo katika madaris za Kiislamu, na alhamdulillah kama mnavyoona wanafunzi wamesheheni katika darasa, na pia vile vile ustadhi yuko ngangari hapa amesimama kabisa, atatufahamisha majina yake na kutufahamisha wanafunzi na idadi ya wanafunzi ngapi, na pia vile vile kuwakaribisha wageni. Kwa hivyo karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Ustadh Juma Salim, mudiri wa madrasa Makarimul Akhlaq. Hapa tuko katika madrasa inayoitwa Makarimul Akhlaq, moja katika madrasa kubwa Nakuru, ambapo kwamba kwa sifa ya kipekee yake, wala sifa madrasa yangu, lakini kwa sifa ya kipekee yake ni kwamba alhamdulillah hapa tuna wanafunzi zaidi ya 130, 70 wakiwa ni wasichana, 60 wakiwa ni vijana, na tuko na klasi zaidi ya 13, ambapo kwamba walimu hapa tuko walimu zaidi ya watano, kwa sababu wapo wale walimu ambao kwamba wameajiriwa na kuna wale walimu ambao kwamba wanajitolea na kuna wale walimu ambao kwamba wako kwenye tadribu, ndio wanafanya mazoezi ili wafikie na wao kesho waweze kufundisha ndugu zao. Kwa hivyo tunawakaribisha wageni wetu katika madrasa hii. Hapa tunaanza madrasa Faslu Raudha mpaka sasa hivi tuko na ula thanawi. Ula thanawi maanake ukihesabu kishule utasema kuna mpaka class 8, kisha kuna form 1, kisha kuna form 2, kisha kuna form 3, kisha kuna form 4. So mtoto akifika thanawi, basi mtoto huyo huwa sasa akitoka hapa aende akaongeze akitaka mbele insha Allah taala. Na tunahimiza watoto wetu kila mara ili wajitahidi sana, si shule si madrasa, ili waweze kufaulu kote kote. Hujui Mwenyezi Mungu ni wapi ambapo kwamba amewajalia itakuwa ndio mashukio yao. Kwa hivyo wageni wetu karibuni, na ndugu yetu Sheikh Abubakar, kwamba nadhani wanafunzi mnamjua au mnamuona kwenye mitandao sana sana, huwa ni kukurukakara na wale ndugu zetu ambao wao si Waislamu, lakini kuanzia bil mauidhatil hasana kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mawaidha mazuri na hikma, wengi wanaingia katika Uislamu. Tunashukuru kwamba leo ametutembelea. Atatukulia dakika zetu kama 10 hivi, atasimamisha masomo ili atuambie mbona amefika huku leo, kisha na sisi tuendelee na masomo kama kawaida. Inshallah.
Naam, inshallah natumai kwa kifupi ni kwamba tumewatembeleni wanafunzi inshallah ili kuwapa moyo kwa wanafunzi na kuzidi kuwahimiza wanafunzi kusoma dini, kwa maana swala la dini sasa hivi limefikia ni kama chaguo la mtu, si lazima tena nyumbani. Akihitaji kuja madrasa atakuja kupenda kwake, akihitaji kubaki nyumbani anabaki kwa hiari yake. Kwa hivyo kwanza kabisa ningependa kuwapongeza. Naona kuna wanafunzi ambao kwamba pengine wengine pengine washabalege wako katika nafasi kubwa, lakini bado hawakuacha kusoma dini, kwa maana kuna sehemu zetu ama sehemu zingine mabinti wakifikia umri wa kuvunja ungo kidogo wanasema baba siendi madrasa tena. Kwa hivyo kidogo inakuwa ni changamoto haswa kwa wazazi, lakini alhamdulillah naona kuna picha nzuri ya kuonesha kwamba hata kuna mabinti wakubwa ambao kwamba wengine wako wamemaliza kidato cha nne, pengine wengine wako university, wengine pengine, lakini bado wanajihimiza kusoma dini inshallah.
Ya washamaliza. Ya
Takbir, takbir.
Allahu akbar. Allah.
Kwa hivyo ningependa kwa ufupi tu ili ustadhi nipatie pengine mwanafunzi mmoja atakayeweza kusoma Qur'ani, pengine mwanafunzi mmoja atakayesoma hadithi, mwanafunzi mmoja atakayesomea sira, alafu kisha nina vitabu hapa takriban Qur'ani ama misahafu 30 inshallah, na tutavitoa kwa ajili ya wale wanafunzi kidogo wamepita ama wako juzu ya pili ama juzu ya tatu inshallah. Na pia vile vile inshallah kwa wale wanafunzi pengine wako kidato cha nne, tutatoa zawadi kwa yule atakayejibu maswali ambayo kwa pengine ataweza kuuliza maswali yenyewe ni mepesi tu, na tutatoa vitabu. Tuna encyclopedia ambayo kwamba ni pia ni vile vile inazungumzia kuhusu maisha ya Mtume, na pia vile vile kwa Kiingereza, na pia vile vile inaeleza mambo mengi kuhusu masala ya fiki na masala mengine inshallah. Kwa hivyo sitaki kupoteza muda, na ustadhi kidogo aweze kupatia wanafunzi watatu kidogo, alafu tumalize inshallah.
Tayib. Haya, sasa hapa Kila mmoja yuko vizuri, sio? So wewe ukitajwa unakuja unafanya mambo yako hapa. Na usiangalie chini, wewe angalia juu tu. Salimu uje tusomee Qur'an. Salim. Salim Omar. Njoo tufungulie na Qur'ani hapa. Tusomee suratul Fatiha, kisha tusomee na Lam Nashrah. Lam Nashrah, ha? Ah, basi. Angalia kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faraghta fansab wa idha rabbika farghab. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ni kwa sababu tu wakati wetu ni finyu, tukasema angalau tuwe tumetabaruku na Qur'ani japo sura za mwanzo mwanzo, lakini bado hatujaenda upande ule ambao kwamba niliposimama itakuwa ni upande wa kushoto, ambao kwamba ni fusulul ulia, zile faslu za juu. Tumeanza huku, Salimu yuko raudha kubra, maana yuko top, basi akapiga zile za top tu. Kwa hivyo tupate wanafunzi.
Ndio.
Sasa hivi tupate wanafunzi ambao kwamba kama alivyopendekeza ndugu yetu Sheikh Abubakar kwamba apatikane mmoja wa sira, mmoja wa hadithi, kisha mmoja atachagua kile ambacho atatuambia hasa cha mahimizo na kupongeza mgeni wetu kwa yale ambayo kwamba ametuletea ama ametutembelea leo. Kwa hivyo inshallah taala hapa tuna vitengo, pengine utakuta mabinti wamepungua ni kwa sababu wengine wanajishughulisha kupika huko nyuma. Hapa kuna programu ya watoto wanakunywa uji asubuhi, wanakula lunch mchana. Hapa kuna program pia vile vile ya kwamba wale ambao kwamba wanatoka hapa wanafunzi wanasoma dini kisha wana kazi za mikono. Kuna cherehani hapa, hapa kuna kompyuta hapa. Hii inakuwa ni free kwa watoto wa madrasa. Kwa hivyo wanapata kote kote, huku na huku, insha Allah taala. Kwa hivyo ni ya kujitolea, hatumtaji mtu, wewe simama, wewe simama, wewe. Nani atatusomea sira? Nani ambaye atasimama hapa atuambie kuhusu mtume? Basi dakika moja haraka. Njoo hapa. Njoo mbele dada, harakisha, dakika zetu ni 10 peke yake. Dakika 10 zikisha tunapiga stop hapo, tuendelee na masomo. Alafu iko tauhidi, iko hadithi, iko mambo mengi hapa. Hapa. Angalia huko. Wewe karibu na mdomo kabisa. Haya. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shabiri atasoma kitu.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alikuwa mtume, yeye ndo alikuwa mtume special kuliko mitume wote, kwa sababu ametufunza mengi ambayo mpaka sasa hivi mnaiona. Ya kwanza, Mtume alitufunza wakati unachemua unafaa kusema alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu scientists sahii wamediscover uki sneeze your heart stops beating for 3 seconds. Na Mwenyezi Mungu anaweza amua for those 3, inaweza acha ku beat for those 3 seconds ama iache ku beat forever. Ndio maana Mtume anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukichemua unafaa useme alhamdulillah. Na Mtume pia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza kuzuia hasira zetu, kwa sababu hasira inaweza kumpelekea mtu kufanya vitu ambazo si mzuri, kama kuua, kupiga mtu. Unaweza kosana tu juu umekasirikia mtu, na hufai kukasirikia mtu zaidi ya siku moja. Na Mtume pia anatufunza tusibebe kitu yoyote kwa roho, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehea mtu mwenye anachukia watu. So kama uko na chuki na mtu unafaa utoe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza.
Haya, kwa haya machache ambayo dada yetu Amina ameweza kutueleza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesema tunakwenda kwa wakati, tukimpa hapa atazungumza mpaka jioni kumuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunataka tupate kidogo mafundisho yale ambayo kwamba mtoto amesoma na anafahamu. Nani mwingine atatupa sasa? Hiyo ni sira. Kuna mtu ataongeza sira kidogo? Hadithi. Wacha tupiki upande ule sasa. Wewe ametoka ni msichana. Wacha kuje huu bwana ambaye yeye shule yuko form 4. Lakini anajikaza kaza.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaykum assalam wa
Inshallah tutasomea tu hadithi mbili. Hadithi ya kwanza inatoka katika Muqarrara, kitabu Swala, hadithi ya 4, peji ni 142. Ampokea Abi Huraira anasema, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallallahu alayhi wasallam yughsilu al-inai idha walagha al-qalbu sabatu marrat awalahuna biturab wa akharuna biturab wa idha walagha fihi hirratu yughsilu marratan. Nikielezea hadithi hii, Mtume anatufundisha wakati mbwa tengile ile mdomo wake katika vyombo inaoshwa mara 7, na mmoja wako ikuwe na kwa mchanga, na akilamba paka naosha tu mara moja kwa maji. Inshallah hadithi ya moja itatoka katika kitabu Swala, hadithi ya 5 peji 40 na 83. Anasema Mtume amepokea Omar ibn Affan anasema naha Rasul sallallahu alayhi wasallam as-salatu ba'da al-fajr wa ba'da al-asr. Hadithi hii inatufundisha Mtume ametukataza hakuna swala baada al-fajr na baada al-asr. Na nikimalizia kwa hadithi ya kuhimizana, Mtume anatufundisha akisema laula anashuka la ummati lamratum bisiwaqi ma kulli wudhu. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Haya, ametusomea kwa lugha ya Kiswahili akatuambia na Kiarabu yake, pamoja na kwamba unaona kuna hapa anaanguka hapa anainuka, ndio wanafunzi, kwa sababu mpatilizo ile ghafla kumwambia ngoja kuna mgeni anakuja, kuna hapana. Yani watoto wanakaa hapa kama majeshi, ukiambia kuna mashindano huku twende, unaulizwa swali unajibu, ili hata wakiwa njiani, wakiwa nyumbani, wakiwa mashule, ili waweze kutekeleza kile ambacho kwamba wamekisoma. Si lazima ukimuuliza swali wacha nione kwa kitabu kwanza, hapana.
Iwe iko hapa, ambayo ndio dini. Mtume sallam akitufundisha tuambia dur ma kitabillah haithuma dara, nenda na kitabu cha Mwenyezi Mungu pale mahali unapoenda. Haya, tupate mdada mmoja kisha nirudishe kwa Sheikh Abubakar. Lakini huyu sasa anakuja kutuzungumzia lugha ile ambayo mnapenda, lugha ile watu wanapenda lugha ya Kidhungu ya ehe. Dada Salma au dada Nuru yuko pale, na iwe challenge. Hebu tumpe msichana mmoja kisha tumpe kijana mmoja, dakika moja moja, ukieleza kuhusu Uislamu, eleza kuhusu ehe. Sheikh Bakar asema inaweza kuja huko huko na ifike kwenye kamera pande hili. Hii ikae kwa wasichana hapa ama ije pande hii. Mko vizuri hapa? Yoyote ambaye yuko tayari asimame atueleze tu kuhusu dini ya Kiislamu. Shika hii mai. Mutaadana nani? Abdurrahman yuko hapo.
Wazee
Haya, simamia hapo hapo uangalie kule. Ama unaweza geukia tu hapo. Sauti itafika. 1 minute, 1 minute.
Moja
Anything about our religion, okay? Give us a
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi al-alim al-allam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. I'm going to touch a little bit about Islam. What is Islam? Islam means peace. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam has taught us on ways, has taught us the importance of Islam. And I'm going to tell you the pillars of Islam. First, an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah.
imesema.
It is to verify that there is no God to be worshipped except Allah, and Muhammad, peace be upon him, is his prophet. Wa iqamu salah, and to make salah. Wa ita'u zakah, and to give zakah. Wa sawmu Ramadan, and fasting on the month of Ramadan. And hijjul bayt, wa hijjul bayt man istata'a ilayhi sabila, and going to Hajj for those who have the finances to go there. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam also taught us, ya Rabbi, nimeshinda kutafuta. Also taught us on the importance of Salah, and he told us that Salah is very important to us, and the first thing that you will be asked on the day of Qiyamah is about your Salah. So,
Your time is time, so mashallah, we are okay.
wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Takbir.
Ya Rabbi.
Ningekwambia ni 1 minute ungesema tu hivi.
And as a competition. So we get one guy now. Bismillah. Bismillah. Anything, kitu chochote ambacho ndio tuko na maambassador hapo hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nikirudi tu hapo hapo kwa hadithi, ningependa kuwakumbusha hadithi moja inasema, man kharaja fi talabil ilmi.
Huwa fi sabilillah hatta yarji.
Wape wengine advice kuhusu elimu ya dini. Yeah. Ichanganye na ya.
Elimu ya dini ni muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Kama wengi mnavyojua, wengi wetu, ikiwa pia mimi ni mmoja wao, tumethamini masomo ya shule sana kuliko masomo ya dini. Ningependa kuwahimiza wanafunzi wenzangu tuipende elimu ya dini, maana hii elimu ndio itakayotusaidia kaburini na kesho siku ya Kiyama.
Saa hizi Abdalla, saa hizi kuna mambo kwamba yanatembea, ndio tunasoma hivyo. Kuna mambo kwamba yanatembea sana, mambo ya LGBT. Nyinyi mnajua hiyo maneno? Hebu tuambie kitu kuhusu hiyo.
Ukiangalia kama saizi ukifuatilia kwa hizi maneno huku kwa mtandao, mliona walikuwa hiyo mambo ya LGBTQ walikuwa wanataka ni kama kuipitisha, na kama ingepitishwa basi ungepata kwa mashule mingi wangefundisha, lakini ukikuja hapa madrasa ndio unapata pali unafundishwa kuepukana nazo. Hata kwa Qurani imeongelewa kwa kukatazwa kufuata hiyo mambo za LGBTQ.
Asante, dakika yako moja Abdalla imemalizika, lakini amegusia mambo muhimu. Amegusia mambo muhimu ambayo yanaendelea kwenye mitandao na pengine humu ndani madrasa hatutarajii, lakini kwa sababu lolote linalozungumzwa katika akhiru zaman linagusa kila mtu, Muislamu asokuwa, na zaidi mnaangaliwa nyinyi mayouth, nyinyi ambao kwamba ndio mnakulia sasa. Si kijana amezungumza peke yake, hata wasichana, mambo ya lesbian au LGBT inamaanisha Q inamaanisha nini? Hebu niambieni. Ehe,
Lesbian,
LGBTQ inamaanisha nini?
bisexual,
Ama tuko sisi ni watu wa zamani? Ehe, L ni ya nini?
lesbian,
Ehe, na E G gays, ehe, B
bisexual,
A, ehe, kisha mtu tuambie na Kiswahili, alafu B, alafu Q T, ehe, ta, alafu Q, A, LGBT Q ni Q.
transgender, transgender,
Haya, kwa Kiswahili ni nini? Ya kwanza ni mambo ya kufanyana nini? Usaganaji. U. Ya pili wanaume kwa, alafu ya tatu ni kufanya nini? Kujibadilisha jenda nini? Ya tatu, ya nne, haraka haraka. Ha? Transgender kufanyaje? Ah, ingine ya mwisho Beni. Haya, mpaka hapo nadhani itakuwa nafasi hii tumpe Sheikh Abu ili aweze sasa kurusha maswali sasa. Kurusha, na mimi naamini atakayepata swali ana zawadi. Atakayepata swali akona. Kwa hivyo kaa vizuri sasa. Kaa, maswali inakuja sasa. Karibu Sheikh Abu.
Naam, barakallahu fikum wa jazakallahu khair inshallah. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwashukuru wanafunzi wote ambao kwamba wame participate, kwa kizungu wanasemaje? Yani wamehusika katika jambo moja au lingine katika kusoma ama hadithi ama Qur'an ama jambo lolote. Pia pili, nashukuru maustadhi, mashehe ambao kwamba wamechukua dhamana nzito kana wanafunzi kama hawa na kuwafundisha dini yao, kwa maana Dini ndio mwelekeo wetu wa kesho akhera, au sivyo? Au sivyo? Wanafunzi mpo ama hampo? Naona kuna watu wanapenda kucheka sana. Alhamdulillah, neema. Sasa maswali yangu yatakuwa machache tu ili tuweze kuweza kufanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji gani? Nani mkono mapema? Njoo, sogea karibu. Sogea karibu.
Maka.
Amepata au amekosa? Amepata amekosa? Aha, Mtume kafia katika mji gani? Mkono juu.
Madina.
Nasimama, jina lako unajitambulisha kwa jina alafu nasema.
Kwa majina naitwa Jafar Kachu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifia katika mji wa Madina.
Amepata au bado? Jamani, mbona sauti inakuwa ina kidogo ni kama una shaka. Amepata amekosa? Swali lingine linakuja hivi eh? Katika safari ya Mtume kutoka Maka kwenda Madina alikuwa na sahibu wake ama rafiki yake.
Ndugu yetu hapa mgeni katika Uislamu.
Umeinua mkono, njoo haraka, changamka, kuja hapa. Angalia hapa. Angalia pale kamera. Useme unaitwa nani? Changamka, changamka.
Kwa majina naitwa Rahma Muhammad.
Huyo yuko na sisi.
Iko ndugu pale ambaye mgeni katika dini.
Kuna watu wageni katika dini? Mashaallah.
Rudia tena swali.
Swali linakuja hivi eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka Maka kwenda Madina. Katika safari yake ya Madina kwenda Madina alikuwa na sahibu wake, rafiki wake wa karibu au sahaba wake wa karibu sana. Kwa jina anaitwaje? Usishout na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina naitwa Abdul Qadir Abdul Ghani Jailani. Na Mtume alitoka kwenda Maka kwenda Madina akiwa na swahaba yake alikuwa anaitwa Abubakar.
Takbir. Amekosa amepata?
Ana mabala.
Amepata waliojibu maswali yangu ni watoto wa kike au wa kiume? Wote. Kuna wa kike ule kujibu swali. Sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume tumepata kwamba alikuwa na sahaba wake katika safari yake, lakini kuna yule aliyemwacha katika chumba chake akifikiriwa ni kuna yule alibaki katika chumba chake. Inshallah changamka haraka. Kumaliza.
Kwa majina naitwa Juma Ali.
Juma.
Juma Ali. Na aliyebaki katika nyumba ya Mtume ni Ali ibn Abi Talib.
Takbir. Amepata amekosa? Nguzo ya Uislamu ni ngapi? Nani?
Ah, shika.
Nguzo ya Uislamu, aha.
Huyo hapa.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maisara Abubakar.
Nguzo ya Uislamu ni ngapi?
Nguzo za Ni tano.
Aha. Keti. Amepata amekosa? Wewe umesema hapana. Hebu mpe mic, mpe mic eh. Usiogope, umesema hapana, amekosa. Nguzo ya kwanza. Nguzo ya kwanza, changamka.
Haraka kwa jina, haraka haraka wewe. Chelewa.
Tumaliza.
Ismi Imran Abdul. Nguzo ya kwanza ni Nguzo ya kwanza sadaka.
Eh? Eh. Eh?
Sala.
Sadaka.
Zote.
Eh? Pale. Lakini tumesema wale kuna wale hawajafika kwenye msafu eh?
Ambao hajafika ni hapo.
Uko njoo kidogo. Uko darasa la ngapi?
Raudha Kubra.
Shule.
3.
3. Aketi. Keti, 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 utapata zawadi nyingine. Asalamu alaykum.
Salam.
Uko darasa la ngapi?
Saba.
Darasa Eh?
Fasul sabi. Sabi.
Nyumbani, yani shule ya kawaida.
Nimemaliza form 4.
Haya. Kwa hivyo inshallah utapata encyclopedia, ni kitabu chenye manufaa mengi inshallah.
Soma kitu.
Kwa hivyo utakuwa unasoma na pia vile vile unafundisha na wale wenzako inshallah.
Mbona
Hawa ndio wale
Qur'an hizo.
Form 4 kuna wanafunzi, kuna watu kwa form 4. Kidato, inua mkono juu form 4.
Yoga
Kama uko kidato cha 4 inua mkono juu. Kidato cha 4.
Salamu, salamu peke yake. Nataka salamu.
sema ulikuwa na gani kwa Yoga bundu
Kuja kidato cha 4. Aliyemaliza shule kabisa.
Ndio tukupatia.
Umemaliza shule hausomi tena.
hapo akisema kitu
Inshallah encyclopedia.
Rahman Taala
Sawa sawa. Na zawadi kwa wanafunzi.
wazi wazi
Nimeuliza form 4 wako wapi form 4?
maform 4 wasimama. Kuna wale wamaliza kwanza shikamoo.
Form 4. Onyesha kitabu kuje. Form 4.
Mimi naenda, mimi sinaenda.
Hata kusilimu wako shida.
Okay, tukimalizia inshallah vitabu hivi ustadhi wewe utajua vile mtakuwa mkisoma. Kwa kuliko tugawie wanafunzi moja moja, acha nyinyi. Kwa hiyo inshallah naomba mmoja katika mashehe atoe shukrani na tuweze kumalizia inshallah. Kwa hivyo kwa watazamaji wa chaneli yetu ya Koech Abubakar Da'wa katika YouTube yetu inshallah, kazi ndio hii inaweza kuendelea na kazi inaendelea.
Asante sana.
Tunazidi kuwahimiza wahisani wetu wale waliotoa vitabu hivi inshallah, ambao kwamba ni Internal Humanity wakishirikiana pengine pia vile vile na WIPSO na pia vile vile na kikundi cha dawa hapa Nakuru.
Tulia.
Tunazidi kuhimiza vitabu vinahitajika kwa wingi na pia vile vile wanafunzi wazidi kupata elimu inshallah.
Tulia mkiko.
Kwa hivyo na mmoja na ustadhi wetu hapa aweze kusema jina yake na pia vile vile aweze kutoa shukrani inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jina ama kwa majina naitwa Muhammad Omar,
Kila mwenye niambie Muhammad Rasulullah.
naibu mudir
Yako ya madrasa, lakini imekuwa
wa madrasa hii ya Makarimul Akhlaq.
kwa huu muda wa mfungo sita.
Twatoa shukrani zetu za dhati kwa wageni wetu waliotutembelea, na bado tungali kuhitaji wageni watutembelee kila wakati, waje wawatembelee na wanafunzi wetu, waje wawapatie maswali.
Jina
Alhamdulillah. Kwa hiyo tuwashukuru wageni waliotutembelea leo, kile walichotuletea ambacho ni kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhasil, shukurani twazidi kuwapatia zaidi zaidi na kuwaombea dua inshallah. Qur'ani ambayo umepewa ni yako wewe ya kwenda nyumbani nayo na kurudi hapa nayo. Na mimi naona ajabu, lakini sitasema, nitakuja kusema baadaye nikishakiweka hiki kidude chini ndio nitazungumza inshallah.
Inshallah basi kwa wale ambao kwamba wangetaka kujua ama kufuatilia sisi utaingia katika channel yetu katika YouTube inshallah, utaweza kuandika tu Abubakar Koech, utaweza kupata kwenye YouTube na pia vile vile hii mazungumzo yetu pamoja na wanafunzi pia vile vile itakuwa kwenye YouTube inshallah. Kwa hivyo katika wanafunzi naona kidogo tumefika sijui ni wapi katika misafu, sijui kama kuna wengine wamefika kwenye misafu hapo na hujapata, mtu ainue mkono juu.
Iko mwenye amefika msafuni hajapata? Oh, karibu.
Misafuni. Misafuni shehe.
Hizi misafu zilikuwa ziende kwa madarasa nyingine, lakini muona haya wengine kupata wengine kukosa kidogo inaleta
Simama, simama.
sasa hebu saidia wanafunzi 10 tu ambao kwamba nitawasaidia Qur'ani hapa waweze ku
Hamjapata? Mkipata bahati yenu nzuri.
basi. Wale wamefika kwenye misafu wale watakosa inshallah, pengine nadhani mabaki wachache hapo. Mpe huyo binti huyo Alafu wale ni watatu sio? Wale nyuma.
Watatu. Ukue mashaf, ukue mashaf.
Wewe masafu angalia. Ongeza moja ya mwisho, kwa hivyo kwa watu wanne inshallah ndio watakaokuwa wamepata Qur'an inshallah. Kwa hivyo tutaomba dua kwa Ustadh Juma inshallah atupatie dua ili tuweze pia kufunguliwa na mambo yetu mengine inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi.
Amin.
Allahumma rabbana iftah lana bil khair واختم لنا بالخير واجعلنا اللهم من أهل الخير واكفنا اللهم من كل شر وبؤس وضير برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin.
Tumwomba Mwenyezi Mungu ndugu zetu ambao kwamba wameweza kukumbuka kwa neema hii ya kugawanya vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila harufu moja ambayo kwamba itasomwa na wao, Mwenyezi Mungu asiwakoseshe thawabu zake. Na hii ni moja katika sadaqatun jaria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wakiwa duniani, wakiwa wameondoka duniani, thawabu zake ziwe zinaendelea mpaka kiyama saa. Mwenyezi Mungu amfungulie ndugu yetu Abubakar, yeye na kila anayosaidiana na yeye.
Amin.
Mpaka hapa tutakoma tukiomba tukiamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujibu maombi yetu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah tunatumai vitabu vingine vikipatikana, japokuwa hata kama si Qur'an tutawaletea inshallah, mzidi kuongeza elimu, sivyo? Na tumesema kwamba pia vile tuna channel yetu ya YouTube ambapo kwamba mambo haya yanapatikana. Kwa hivyo kama mama na simu nyumbani, smartphone, inshallah unaweza kuandika tu Koech Abubakar, utaweza kusubscribe na kulike na kushare pia vile vile kwa jamaa na marafiki inshallah. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda
Nasema rudie tena hiyo channel.
Channel yangu Koech Abubakar. Koech Abubakar
Coach Abubakar.
Ukiandika tu hivyo basi utaweza kuona channel yangu, utaweza kusubscribe, kulike na kushare pia vile vile. Sawa sawa inshallah. Naomba kijana nibebe.
Sheikh Abubakar ndugu yetu, Sheikh Abubakar ndugu yetu ambaye yeye Biblia wenyewe wanaita bibi.